Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sana kwa namna ambavyo mmepata penati, lakini kelele kubwa ambayo inapigiwa hivi sasa ni goli la penati, kwamba Simba inazidi kupata magoli mengi sana ya penati.
Kwani goli la penalti ni goli sio goli?
Goli, lakini wapinzani Young Africans comment zimekuwa nyingi.
Na sasa Yanga wanahusiana nini na sisi? Yaani wao sisi tupate penalti sisi penalti zetu ni za halali. Umenielewa? Wao wanachomia tu ni vile mtoto kalilia wembe mwisho wa siku kajikata.
Kwa nani kalilia wembe sasa KMziwanda?
JKT Tanzania.
Kalilia wembe kivipi? Kwa namna mpira ambavyo ulikuwa unaenda au?
Kakaza leo amekuja ku defense dakika za jioni. Shomari Kapombe anataka kwenda kupokea pasi tamu atie goli kambani, anazuiwa ndani ya box. Clear penalty, wala haina mashaka wala haina propaganda nini.
Pengine sasa kwa mchezo ambao ulikuwa wenyewe unaendelea, pengine ulikuwa ni mgumu kiasi gani? Pengine JKT walikuja namna kuikamia mechi ama ilikuwa ni ngumu kwa namna mchezo ulikuwa unaendelea kucheza?
Unafuatilia JKT?
JKT anafuatilia vizuri sana.
Miongoni mwa timu ambayo imeimarika, ina fitness, wachezaji wake wako vizuri ni JKT Tanzania.
Ukiachana na matokeo ya leo, pengine takwimu zilikuwa zinarudisha nyuma sana. Simba anapata magoli mengi sana kwa JKT Tanzania, magoli 7, 5.
Huko nyuma timu zimebadilika kaka. Simba ya misimu mitatu nyuma sio Simba hii ambayo unaiona sasa hivi. Kwa hiyo JKT wenyewe wamebadilika, timu zimeleta ushindani wa hali ya juu, watu wanataka kupambana, watu wanataka kupambania kombe, si ndio? Tumemfunga JKT kihalali, tumemfunga JKT akiwa kuna ubora mkubwa, tumemfunga JKT akiwa amekuja kubishana na mkubwa wake. Kaka, sisi tunaweza tukafungwa ila hatuwezi kufungwa na Jemedari Saidi. Jemedari atatufunga kwenye makala zake Instagram.
Sasa Jemedari Mziwanda kaingia na nini tena hapo?
Si ndio CEO? CEO ndio mwenye timu, mtendaji mkuu, si ndio? Jemedari Saidi atatufunga kwenye makala Instagram. Hapa anaenda kuweka bando, anaenda kuangalia. Amelalamika, ameongea kama CEO au ameongea kama mchambuzi.
Kiuchambuzi pale Jemedari ataongeaje? KMziwanda kiuchambuzi sasa.
Atasema ni clear penalty.
Kiuchambuzi.
Shomari Kapombe anataka kwenda kupokea pasi ya kufunga, anazuiliwa ndani ya 18.
Kiusioje? Kama hiyo kiuchambuzi, kiusio. Tuambie kwenye kiusio sasa.
Ataweza kusema ameonewa kwa sababu amekaza, afu tumekuja, yani ukisikia majaribu ambayo amepewa JKT, unajua hata Musa alijaribiwa, sijui ni Musa sijui ni alijaribiwa na shetani akakaza, umenielewa? Akakaza kinoma, akayashinda majaribu. Bwana JKT amekaza we, amekaza. Mwisho wa siku amekuja kudanganywa kitoto kabisa. Ameachia, ametupa utamu dakika za jioni. Tumekula utamu wa JKT.
Wanasema bao la jioni zuri.
Na raha lichelewe. Sio zuri tu, lichelewe.
Yaani lichelewe kiembu gani sasa?
Bao la jioni lichelewe. Tumefunga goli dakika ya 92 katika zile sita ambazo zimeongezwa. Kwa hiyo tumecheza dakika 90, wewe wamejaajaa golini, wamejaajaa. Lakini mwisho wa siku ndi na sisi tutakufunga kivyovyote. Wewe urushe ngumi, upigane, ufanye, tutakufunga tu. Na hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Kweli kwangu.
Ushinde hapa, usishinde hapa, ulete FFU, ulete sijui watu gani, ulete je, sisi tutakufunga tu.
Unasema kwamba wapinzani walishaanza kuzicheza mechi zao kwa namna uwanja ambao walikuwa wanautumia. Wao wameshaanza kupata ugumu kwa uwanja wa KMC baada ya wao kupata magoli mengi. Kwenye hizi mechi ngapi ambazo wamecheza
Unapata kwani magoli mangapi? Timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi na nini ni timu gani?
ni Simba Sports.
Sasa magoli mengi yapi?
Yaani kwa namna hizi
Sisi tumeshinda goli 5 Kagera. Wao wameshinda goli ngapi? 4 tushampiga yule Fountain Gate. 4 tushampiga Tabora United. Haya una mshenyeto gani hatujamshenyeta mtu?
Wanasema Elie Mpanzu ambaye anaendelea kuonyesha kiwango bora sana.
Hivi kwa nini umeegemea sana upande wa Yanga kaka? Wewe ni Yanga umetumwa.
Mimi nimeegemea Yanga.
Ongelea Elie Mpanzu, Father Christmas leo amecheza.
Sasa ndio
Father Christmas leo amecheza.
nimekuuliza Elie Mpanzu KMziwanda.
Uulizi masuala ya Eli, sio Elia. Elia ni wauza mayai wako huko Kibada. Yule anaitwa Eli. Umenielewa? Eli. Wewe unishikishe mic kaka. Muone mic yake iko wapi mtafute. Msaidie kushika.
Wanasema Elie Mpanzu mechi ya pili KMziwanda.
Usije ukasema Elia. Sawa sawa.
Ni Elie.
Sio Elie. Wewe kaka msukuma nini? Anaitwa Elie Mpanzu. Elia wako wengi. Umenielewa? Wengine ni wasoma Bible.
Kuna hii mwisho pale KMziwanda kweli?
Kaka, sisi ndio mchezaji wetu. Sisi ndio tunamtamka.
Kwa hiyo ina maana mimi nimekosea kumuita.
Tunakufundisha. Tunakufundisha namna ya kumtamka.
Lakini kuna hii mwisho pale.
Ni wewe hiyo umeweka. Sisi tunamuita Elie Mpanzu. Sasa hiyo hii ipeleke sehemu nyingine, kaongezea hata pale kwa
Sawa, kiwango chake mechi ya pili anacheza Mziwanda, pengine kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba anatolewa, lakini kama hawapendi Elie Mpanzu kutoa, wanataka zile dakika 90 zote acheze.
Yes, yes, yes. Lakini tumwache mwalimu Fadlu afanye kazi yake. Ampe muda ambao anahisi huu muda unamtosha, lakini tunatamani tumuone.
Mimi leo nimetumia gharama kubwa sana kuanzia mavazi. Huwezi kuja kumuona Father Christmas umevaa jezi yako si kama huyu amevaa jezi ya mwaka juzi. Ni dhambi. Utakuja kumuona Father Christmas Elie Mpanzu ukiwa kwanza umevaa nguo mpya. Kama ni jezi ni mpya. Mimi leo nimepiga shopping yangu ya maana, naonekana kama zabibu.
Mbona jezi sioni sasa hapa Mziwanda?
Naonekana kama mzabibu eh? Ila nimependeza, ukubali ukatae. Nimependeza. Nimeingia gharama za kwenda kununua nguo. Nani anapigia simu saa hizi? Nafanya interview baba. Umenielewa? Nimeingia gharama. Nimeenda kufanya shopping ya kuja kumwangalia Elie Mpanzu. Nimehakikisha nimenunua marashi ya gharama ya kujipulizia. Umenielewa? Baada ya hapo nimekula chakula kizuri, nimeshiba.
Wanasema golikipa wa Tanzania akamnyima magoli mengi sana Elie Mpanzu kwa namna ambavyo alikuwa ana zile movement ambazo alikuwa anazipiga.
Hayo ni majaribu. Amebana mwisho wa siku amekuja kumpa aua. Alafu kiulaini hata nguvu hajatumia.
Huyo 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 ambaye anaimba kwamba anacheza slow lakini bado anaendelea kuwa na namba kubwa sana katika kikosi cha Simba.
Sasa nitachagua acheze kwa spidi awe na namba chache ama acheze kwa slow, namba zake zinajizungumzia.
Wananchi wanacheza Christmas Kay Mziwanda.
Lazima niwaongelee kwani?
Pengine na wao kwa namna msimamo wa ligi pale. Tunaangalia msimamo wa ligi namna msimamo,
Lazima niwaongelee kaka. Nisikilize ndugu yangu. Usitutoe kwenye furaha yetu. Sio lazima tumzungumzie mtu. Ni bora uniekee siku nzima nimzungumzie Elie Mpanzu, Father Christmas.
lakini wananchi wao wanacheza
Au utaongelea wewe ukiwa kijiweni. Sitoi kiki mjini hapa. Mambo ni mengi, kuna vitu vya maana vya kuzungumza. Ni bora nizungumzie hata masuala ya kitaifa.
ila sio hao.
Sasa nazungumziaje watu wana pointi isiyogawanyika? Yaani
Yaani kwa zile alama 30 na ngapi ambazo nazo Young Africans ukizigawanya zile hazigawanyiki.
kimataifa wana pointi isiyogawanyika.
Kumbe unazungumzia kimataifa.
Kwa mbili haikai, kwa tatu haikai. Yaani imesimama ni ndogo kama nukta ya barua ya uchumba. Umenielewa? Kwa hiyo usiniforce nizungumzie watu ambao hawapati nafasi za kuzungumziwa. Sasa hapa niambie hata niwazungumzia Ahly wamemfunga mtu 6 jana. Belouizdad kala chuma 6.
Ila sio Young Africans.
Mtu mwenye pointi ambayo haigawanyiki. Imesimama iko hivi. Pointi ndogo fupi kama nukta ya barua ya uchumba. Mimi wa nini? Mimi nazungumzia watu wakubwa wakubwa, nitajie vitu vingine kaka.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua hivi sasa kinadhihirisha kwamba MVP wa Ivory Coast hakukosea.
Hivyo ndio vitu vya maana.
Kuwa MVP wa Ivory Coast kule hakukosea anachokifanya hivi sasa.
Wewe unaona amekosea. Kaka umekula?
Kwa mimi ambavyo naona
Umekula? Kula matunda vizuri, hakikisha unakula kwa wakati, kunywa maji mengi. Lakini pia usisahau, hakikisha unaangalia mechi za marudio za Simba. Utanishukuru baadaye.
kwamba
Unaweza ukawa tajiri bila kujua.
ukiangalia mechi za Simba kwamba unakuwa tajiri sasa mzee.
Unataka nikupe siri?
Nipe siri na mimi huenda nikaondoka hapa nikawa tajiri.
Anza kufuatilia.
Shukrani sana.
Asante.